Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya mchezaji Christian Eriksen ambaye kwa sasa anacheza mpira huku amefungwa kifaa au amefungwa mtambo katika mwili wake ambao unamsaidia kuweza kutatua tatizo la moyo ambalo aliweza kulipata mnamo mwaka 2021 akiwa katika majukumu ya timu yake ya taifa. Twende sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Christian Eriksen, jina lake kamili anaitwa Christian Dennerman Eriksen. Alizaliwa mnamo tarehe 14 Februari ya mwaka wa 1992. Alizaliwa siku ya wapendanao, yani Valentine Day, mwezi wa pili mnamo tarehe 14 ndio siku ya wapendanao. Aliweza kuzaliwa pale Denmark. Baba yake mzazi anafahamika kwa jina la Thomas Eriksen na mama yake mzazi anafahamika kwa jina la Dorthe Eriksen. Ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa Christian Eriksen ameweza kulelewa katika mazingira ya kidini, kwa maana kwamba wazazi wake walikuwa ni Wakristo, hivyo na yeye aliweza kulelewa katika mazingira ya kidini, hivyo huwa ana hofu ya Mungu kulingana na mazingira ambayo amelelewa. Alianza kucheza kandanda katika mji wake aliozaliwa, katika mji ambao unafahamika kwa jina la Middelfart pale Denmark, ambapo aliweza kucheza katika klabu ya mji wake huo huo Middelfart. Mnamo mwaka wa 1995 ndipo alipoanza kucheza kandanda Christian Eriksen. Kufikia mwaka 2008 aliweza kusajiliwa katika klabu ya Ajax Amsterdam Academy, ambapo aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli, kitu ambacho kilipelekea aweze kupandishwa paka timu ya wakubwa mwaka 2010. Alicheza katika timu ya wakubwa ya Ajax mpaka kufikia mnamo mwaka 2013 ambapo aliweza kusajiliwa na klabu kutoka pale nchini England. Hapa anaizungumzia Tottenham Hotspur, na watu wengi wameweza kumuona Christian Eriksen akiwa katika klabu ya Tottenham Hotspur, na pengine kuna wengine waliweza kumuona akiwa na Manchester United. Aliweza kucheza katika klabu ya Spurs kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2020 ambapo alikwenda kusajiliwa katika klabu ya Inter Milan kutoka pale nchini Italia, ambapo mpaka anapata matatizo ya moyo alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Inter Milan katika michuano ya Euro 2020, lakini ilikuwa ni mwaka 2021, ilikuwa ni tarehe 12 Juni mwaka 2021 katika mchezo wa ufunguzi Denmark dhidi ya Finland, ambapo aliweza kupata shambulio la moyo, kitu ambacho kilimpelekea aweze kuanguka chini papo hapo. Hakika kulingana na staili aliyokuwa ameanguka, aliweza kuzua taharuki kubwa kweli kweli kiwanjani. Kila mtu alikuwa akiweza kumwombea kwa sababu hali yake ilionekana kuwa mbaya kweli kweli, na madaktari walipofika karibu yake walimtoa haraka haraka kiwanjani, kitu ambacho kilisababisha mchezo uweze kusimama na kuweza kumpeleka hospitali. Raia wengi walikuwa wameshaweza kukata tamaa, wakiamini ya kwamba Christian Eriksen hataweza kurudi kiwanjani, na wengine wakaamini ya kwamba kwa hali ambayo alikuwa nayo ataweza kupoteza maisha kama ambavyo alivyowahi kupoteza maisha mchezaji kutoka pale nchini Cameroon Marc Vivien Foe kutokana na mshtuko wa moyo. Lakini Mungu aliendelea kutenda miujiza yake kama ambavyo anatenda kwa watu tofauti tofauti. Christian Eriksen aliweza kutibiwa kwa haraka iwezekanavyo, na hakika aliweza kufungwa kifaa ambacho kinafahamika kwa jina la Implantable Cardioverter Defibrillator, ambacho kinasaidia kuweza kupumua vizuri akiwa kiwanjani, lakini pia kuweza kuzuia tatizo la moyo. Kifupi cha kifaa hicho kinafahamika kwa jina la ICD, ambacho kinamsaidia yeye kuweza kuwa vizuri kweli kweli. Kulingana na sheria ya pale nchini Italia, haitakiwi mchezaji kuweza kucheza amefungwa na kifaa cha moyo katika mwili wake, hivyo ilimlazimu aweze kurejea nchini England, ambapo kwa sasa anakipiga katika klabu ya Manchester United. Christian Eriksen, hilo ndilo janga ambalo liliweza kumkuta katika kazi yake, lakini Mwenyezi Mungu akaweza kumuokoa, akaendelea kuonyesha uwepo wake na ukubwa wake. Hiyo ndiyo historia fupi ya mchezaji ambaye aliweza kufanya makubwa katika klabu ya Tottenham Hotspur, timu ya taifa ya Denmark, na sasa anachezea katika klabu ya Manchester United. Christian Eriksen. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.